Fatuma, kifua kinazidi kunibana, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Nahisi kabisa muda wowote unaweza kunipoteza.
Usiseme hivyo mpenzi wangu. Mimi na imani dua tulizoomba kwa Mungu zimefika. Hali yako itarudi sawa tu kama zamani.
Nahisi kabisa Mwenyezi Mungu hajasikia maombi yetu, maana kila kukicha hali yangu inazidi kubadilika. Ukiangalia hali yetu ya uchumi haiko sawa kabisa.
Usikate tamaa, bado mapema kiasi hichi. Najua unaumia kiasi gani, lakini naomba ukaze moyo, jikaze kiume mpenzi wangu, bado nakuhitaji. Naomba usiongee maneno kama hayo Temba.
Najihisi mwenye bahati sana kuwa na mpenzi mvumilivu kama wewe.
Unajua Fatuma, James ni kati ya wanaume ambao wanakupenda sana. Na kuna mzigo ameniagiza nikuletee.
Mzigo gani?
Huu hapa. Yeah. Hiki hapa. Hii ni kwa ajili yako.
Mimi hela sikatai. Hela mimi napokea.
Naomba mfikirie mshikaji wangu.
Sawa, nitamfikiria. Mwambie asante kwa mzigo nimeupokea, ila nitampa muda.
Tazidi kuonana.
Haya, karibu msalimie huyo James wako.
Okay, poa poa.
Sasa hapa Temba wangu mbona atafurahi?
Kama unavyonijua, nimetema cheche zangu zote. Umwambaye demu kaingia mkenge.
Majengo, mimi nakuamini. Vipi, amepokea mzigo?
Yeah, kaupokea.
Na umemwambia kabisa kwamba mimi ndo nimempa?
Brother, nimempanga kila kitu.
Kapokea na kakubali.
Yeah.
Nimeamini. Hamna mkate mgumu kwa chai. Ila Fatuma ni mwanamke mzuri.
Yule binti yuko vizuri sana. Na nikiangalia we na yeye mnaendana sana.
Usinipambe, usinipambe.
Mimi ndo nakwambia bro.
Ni mwanamke ambaye kila mwanaume anamtafuta. Alafu mimi namtaka sana. Niko tayari kwa lolote Majengo, nimpate mimi Fatuma.
Sema nini, nakuaminia sana.
Naomba kaa fresh bila kutoa.
Huyo mama mchawi unajua sasa hivi amekuwa tatizo tena kwa vijana. Maana sasa mpaka hapa anapokuambia ameanza kuwa anafuatilia tu vijana na kuambia vitu vya ajabu.
Nikushauri kitu, ujue vitu kama hivi vidogo vidogo si vinakupotezea muda. Yule mama unaelewa kabisa ni mchawi, na mchawi hana ndugu wala rafiki. Hebu chukulia kawaida tu, kuwa anafuata vijana na nini, hayo ni mambo ambayo ni ya kawaida tu. Wenda na jambo lake analitafuta.
Nikwambie kitu Kikoti, mimi simuogopi yule mama. Lakini sasa kinachonishangaza, kwa nini anafuatilia vijana? Yule ni mtu mzima. Ana vita gani na vijana? Kwa nini asifuatilie watu wazima wenzake kule?
Hapa duniani kila mtu na maisha yake aliyochagua. Usijaribu sana kwenda kwenye maisha ambayo hayakuhusu. Yule mama ni mchawi. Ukiendelea kumfuatilia hata yeye anaweza kukupoteza.
Hebu just imagine ikikutokea wewe, anakufuata tu bila sababu, anaanza kukuambia vitu vya ajabu.
Ukiona jambo haulielewi, jua alikuhusu. Hebu achana na yule mama, sio mtu mzuri. Ujue Shem, kwa hichi kitu ambacho umekionesha, Umethibitisha kabisa kuwa mapenzi ni safari ya siafu. Kubebana njoo nipige tafu. Yaani kama umeweza kumvumilia Temba kwenye hali kama hii, I say sio jambo jepesi.
Una mafumbo shemeji yangu, lakini ni kawaida. Mi ni binadamu, kumsaidia Temba sio mbaya. Pia unajua mi Temba nampenda sana, si ndio? Kwa hiyo siwezi nikamwachaniza akiwa kwenye hali kama ile.
Ni kweli. Na mimi nikuhakikishie tu kitu kuwa tutakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha Temba arudi kwenye hali yake ya kawaida. Yaani kama kuna shida ndogo ndogo hizi, hebu tushirikishe. Tupo kwa ajili yako na kwa ajili ya rafiki yetu Temba.
Sawa shemeji yangu, mi nashukuru. Nitakapoona nimekwama nitawashirikisha, msijali kuhusu hilo. Tena msiwaze kabisa. Karibuni jamani, japo sijaandaa chochote kitu, ila siku nyingine mashemeji zangu mimi nitawaandalia.
Ondoa wasiwasi. Sisi tunatembea tuko full package. Yaani ndio hapa tumeshiba, wewe unacheza na vijana tena hapa mtaani, si unaelewa?
Ni kweli haya.
Sisi hakuna cha Kwaresima wala cha Ramadhani. Sisi tunatembea full muda wote. Kwa hiyo sio na wasiwasi shemu.
Nawaelewa.
Fatuma, imekuwa vizuri tumekutana tena. Fatuma, uliniahidi kwamba unaifanyia kazi ombi langu. Please, naomba leo nipe jibu langu. Nakupenda.
Naelewa na ninakumbuka, ila kwa sasa sipo sawa. Koo, ningeomba unipatie muda mwingine tena.
Fatuma, sikia, ngoja nikwambie. Wanawake wako wengi mtaa huu, lakini wewe nimekuvumilia ni kwa sababu nakupenda. Please, naomba unikubalie. Fatuma, niko tayari kwa kila jambo.
James, sio kwamba sikuelewi, nakuelewa, ila kwa sasa nina matatizo, naomba tu uvumilie hizi nyakati zipite, jibu lako nitakupatia.
Fatuma, najua pia changamoto. Mimi ni mtu ambaye nakupenda sana. Najua una shida Fatuma, niko tayari kusaidia. Nikusaidie kwa siku mbili tatu.
Asante.
Najua changamoto zako Fatuma.
Kwa nini unatoa pesa wakati bado sijakukubalia?
Wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye hutaki kupata shida na tabu katika dunia hii. Niko tayari kwa ajili yako.
Basi sawa, nitalifanyia kazi.
I love you.
Ah, poa mwaya. Baadaye.
Fatuma, nakupenda sana. Kuwa makini. Lakini ifanyie kazi basi.